Tena jifunze kuwa na kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe nitoke hapa. Kati ya vitu ambavyo Mungu alifahamu kwenye maisha ya mwanadamu vina changamoto ni kumbukumbu. Mwanadamu anaweza kutendewa mambo makubwa, anaweza kutendewa mambo ya ajabu, anaweza kuokolewa na mauti, anaweza kuokolewa na kifo, anaweza kuinuliwa akaketishwa mahali, lakini akishaketishwa hapo, akishaponywa, akishafanikiwa, anasahau hali aliyokuwa nayo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasahau, na Mungu anajua mwanadamu ni msahaulifu. Tena anazungumza na mwanadamu, anamwagiza Musa baada ya wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, anazungumza na Musa, anamwambia, waambie hawa watu uliofuatana nao, wakumbushe hawa watu huko wanakokwenda, watakula watashiba, watajenga nyumba nzuri, watakaa ndani yake, watapata fedha nyingi, watakuwa na ng'ombe na kondoo wengi, watakuwa na fedha na dhahabu nyingi. Lakini waambie wasije wakasahau, wasije wakasahau. Wakasahau nini? Yale niliyowatendea kuwaokoa kutoka kwa mkono wa Farao kule Misri. Wasije wakasahau kwamba mbele ya macho yao niliwaangamiza wa Misri wazaliwa wa kwanza, wao na wazaliwa wao wa kwanza wakabaki salama. Wasije wakasahau mbele ya macho yao wa Misri niliwamaliza kwenye bahari ya Shamu, na wao wakavuka salama. Wasije wakasahau niliwaponya na magonjwa yao. Wasije wakasahau kwamba walishawahi kulia mpaka nikasikia kutoka mbinguni. Wasije wakasahau. Mwanadamu ana kawaida ya kusahau. Waswahili wanasema mwenye shibe hamjui mwenye njaa, lakini tunasahau kwamba hata huyo mwenye shibe alishawahi kuwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata huyo aliyeshiba anasahau kwamba alishawahi kuwa na njaa. Leo hii tuko hapa ndugu zangu, ninawakumbusha maneno haya hata tunapojiandaa kwa ajili ya mavuno na tunapoendelea na kumtolea Bwana mavuno mwaka huu, na hata utoaji wetu katika ujumla wake, tusisahau kwamba Mungu kuna mahali amekutoa, kuna namna ambavyo amekusaidia, amekufikisha hapa ulipo leo. Uko hapa, uko hai, ni neema yake, ni mkono wake umekushika, ni nguvu yake imekushika, sio kwa akili zako, si kwa uwezo wako, si kwa fedha uliyokuwa nayo, ni neema yake. Usisahau, usisahau. Mara nyingi watu na kawaida ya kujitutumua. Hata mtu akipata kazi, anafika kwenye ofisi, akikaa hapo siku mbili tatu, anasahau kwamba aliwahi kutafuta kazi akizunguka na bahasha miaka. Akija mtu mwingine ana bahasha na yeye anahangaika kama yeye, anamdharau. Ni kusahau tu, ni kusahau tu. Ninajua wewe fikiri ulihangaika muda gani kutafuta kazi? Ulihangaika na CV zako hizo bahasha za kaki kwa muda gani? Alafu mwisho wa siku Mungu akakupa neema ukapata mahali kazi. Sasa kazi kibarua. Kazi ni yule aliyejiajiri mwenyewe. Sio kingine, kibarua tu. Ni vile tu anakulipa mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye kazi ni yule aliyejiajiri mwenyewe, manake ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe mwingine ni nani? Ni kibarua tu. Sasa mwenzako anakuja na barua yake. Masekretari nao Mungu anawaona. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua barua ya mtu anaiweka chini ya nini? Basi ndio imetoka hivyo. Anasahau kwamba na yeye aliwahi kuzunguka na nini? Na barua. Anasahau. Leo hii kuna watu mko hapa, Mungu amekupa neema, tuko hapa tunasalia hapa, lakini tunasahau tumeshatoka kwenye vumbi pia. Tunasahau, unajua tunasahau kwamba tulitoka wapi. Tumeshasahau. Tumesahau kwamba tulikuwa pale juu. Tumesahau. Tumeshasahau. Mwanadamu ni msahaulifu, ana kawaida ya kusahau. Lakini hata wewe uliyeko hapa, wengi wenu najua, ukiacha wale waliozaliwa Upanga na Ilala na Kinondoni hapo, ukiacha hicho kizazi, lakini wengi wenu mlioko hapa mnajua mlikotoka, mahali Mungu alikokutoa, kwenye familia alikokutoa, familia iliyo, yani unajua imepinda dawa ya mbu ina nafuu, lakini leo uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Leo uko hapa, unaweza kufikiri na habari ya nguo gani nivae, unaweza kufikiri leo nile chakula cha aina gani, unaweza kuchagua. Wakati hukuwahi kuwa na uchaguzi huko ulikotoka, tunachokutana nacho ndo hicho hicho, hakipo ni hakipo, kama kipo ndo hicho hicho, hakuna swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si hivyo tu, nguo zenyewe, nguo. Kuna watu mmesoma hapa, si ndio? Mnasoma hapa lakini mna miwani matakoni, lakini unaenda shule. Umesahau. Mnanielewa?
Amina.
Yaani mtoto wa kiume anavaa kaptula imetoboka, ina macho kila mahali, lakini anaenda wapi? Hajui hata nguo ya ndani ni kitu gani, amekuja kuijulia mjini. Leo umeshasahau. Umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Umesahau. Wamama mlioko hapa, umesahau. Leo tunachagua ni hereni gani uvae, nivae.